Ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi, na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani. Ni njia tu ya kutupiganisha. Sisi tulikupatia kura ukakuwa rais. And I would like to ask the Inspector General of Police Douglas Kanja, wewe unajua hao watu walitupiga. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know of course because walipangwa na serikali. Lakini siku moja Bwana Kanja utajibu hiyo swali.
Na msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya tRUEMax Ke, ningependa kukushukuru sana tena kwa kazi nzuri mnayoifanya katika kuendeleza chaneli hii na kuhakikisha kwamba chaneli hii inafika, inatimiza ndoto zake. Kwa hivyo siku hii ya leo mambo inazidi kuwa moto pale ambapo Rigathi Gachagua anamsomea inspector wa polisi, inspector jenerali wa polisi pale Kanja, anamkemea vibaya sana, anamsomea akimwambia kwamba yeye si rika yake na kwamba watapanga atalipia kila kitu ambacho anafanya. Remember guys, hii ni baada ya hivi majuzi tu, mwezi uliopita tu hapa hivi, katika maeneo ya Limuru, Gachagua aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kuvamiwa akiwa katika matanga fulani, maombolezi. Aliweza kuvamiwa pale na vijana, na kwa kweli magari yake yaliweza kuharibiwa, na hata Gachagua anaweza kukiri ya kwamba kidogo hapoteze maisha yake, kwani yale ambayo yalikuwa yanaendelea pale walikuwa wamepewa maagizo kwamba waweze kumwangamiza Rigathi Gachagua. Haya si maneno yangu mtazamaji, haya ni maneno ambayo Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza siku hii ya leo. Kwa hivyo hii ni baada ya Rigathi Gachagua kumuonya IG wa polisi ama Inspector General wa polisi Kanja, na kuweza kumwambia kwamba ako na kuweza kumueleza kwamba iwapo ako na zile video, ako na zile picha, ako na sauti, ako na track record ya wale wote ambao waliweza kumvamia akiwa Limuru, na hao watu wote wako na uhalifu, like wako na zile rekodi za uhalifu ambazo walishawahi tekeleza hapo awali. Inakuwaje Inspector General wa polisi Kanja hachukui hatua yoyote kuhakikisha kwamba vijana hao wanakamatwa, watu hao wanatiwa mbaroni na kuweza kujibu mashtaka, ila anakwenda na kukamata watu ambao hawakuhusika hata kidogo, kuweza kuwaangamiza, kuwatetea, kuhangaisha hapa na pale na kuweza kuficha hii siri. Ingawaje Gachagua anasema ya kwamba mpango huu anajua vizuri sana ulikuwa wake William Samoei Arap Ruto. Mpango huu Gachagua anafichua kwamba, kumbuka Gachagua amekuwa afisini, amekuwa katika uongozini kwa muda wa miaka 2 na karibu nusu hivi. Kwa hivyo anaelewa zile strategies, zile mbinu ambazo serikali hutumia kuweza kuneutralize ama kunyamazisha wale watu ambao wanapiga nduru usiku na mchana kama usiku na mchana kukemea serikali. Gachagua anaelewa vizuri kwamba serikali ikitaka kufanya jambo itafanya, liwe liwalo, ijapokuwa wanajaribu kujitetea kwamba hawakufanya, ila Gachagua amesimama, ame maintain stand yake, hajabadilisha msimamo wake, akisema ya kwamba Ruto, rais wa Kenya, ndiye ana mpango maalum wa kumwangamiza. Manake anapotaja serikali, serikali ni nani? Serikali inaongozwa na nani? Haya ni mambo ambayo tunapaswa kuwa sisi tunaelewa, tunapaswa kuwa sisi tunayajua. Si mambo mageni.
Haya ni mambo ambayo yapo. Haya ni mambo ambayo yapo na ni mambo ambayo tungeomba sana yasije tena kufanyika, manake yakifanyika hivyo tena, unaona tena inakuwa ni jambo, ni swala nyeti. Kwa hivyo sisi tunapoendelea kuwa Wakenya wale ambao wanapenda nchi yao, tungeomba ya kwamba viongozi waweze kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Sisi tunapenda kila mtu, hamna mtu yote ambaye tunabagua, tunapenda kila mtu. Na iwapo huyu afisa wa polisi David Kanja anaelewa ama anafahamu vizuri zile cases ambazo ziko, then inapaswa kuwa ni wazi kabisa kwamba hawana budi ila kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya yanakuwa accounted for. Mimi kile ambacho ningependa sana kuuliza ni hiki. Itakuwaje kwamba sasa ule ambaye alikuwa mzuri sana, ule ambao watu walikuwa wanamsifia amekuwa mbaya? Ni jambo la muhimu sana sisi kama Wakenya kuweza kusema no to political violence, tusema no to political usage of our own people. Ni jambo linalo huzunisha sana kuona kwamba viongozi wanapigana, wanaleta zile inaitwa political anarchy. Kama tunavyojua ni kwamba kama tunavyofahamu ni kwamba hapo majuzi hata si mara ya kwanza alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuja katika media na kusema kwamba maisha yake iko hatarini. Tunakumbuka ile wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anataka kubanduliwa mamlakani, aliweza kugonjeka kidogo, akakimbizwa pale katika hospitali ya Nairobi. Na alipokuwa pale, ile siku ambayo alikuwa anakuwa discharge, anatoka hospitalini, Rigathi Gachagua alisema kwamba maisha yake iko hatarini na wanaotafuta hata rais wa Jamhuri ya Kenya ameweza kuidhinisha na ameweza kutoa amri security yake, wale walinzi wake wote watolewe, ili waweze kupata nafasi mwafaka ya kudeal na yeye. Kwa hivyo sisi kama Wakenya na kama watu ambao tunapenda viongozi wetu, ni jambo muhimu kuhakikisha kwamba kila kiongozi anawajibika. Itakuwa jambo mbaya kuona kwamba sasa vijana wetu ama ndugu zetu wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba ule mpango uliokuwa ni wale ndugu zetu wa Kikuyu waweze kupigana wenyewe kwa wenyewe ili iweze kutumika kisiasa, kusema kwamba hiyo ni mambo ya kifamilia, mtu hapaswi kuingilia. Na kwa kweli hivi ndivyo wanavyofanya, manake ukiangalia haezi tu amka asubuhi na kusema kwamba maisha yake iko hatarini na hajafanya chochote.
Maanisha anafahamu vizuri wanaomfuata, wale wanamfuatilia anafahamu vizuri. Jambo la ama ile ujumbe wangu ambao niko nao siku ya leo ni kwamba viongozi tuache kutumia kugonganisha kabila. Na sisi kama vijana tumeamua kwamba hatutagonganishwa tena na ile tribalism. Tribalism must come to an end. Thank you so much, ladies and gentlemen. Till next time and goodbye.